Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee imekuandalia na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, ta ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Leo hii ni tarehe 25 mwezi ni wa saba, mwezi ni wa nane, mwaka ni wa 2025. Bila shaka habari zetu tutazianzia hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Sud Kivu na Nord Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa unayosababishwa na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha, mkiwemo kundi la Twirwaneho M23 wanaokabiliana na jeshi la taifa. Mambo yamezidi kuwa mabaya, mambo yamezidi kuwa makali, vita imeendelea kuchukua hatua nyingine. Jeshi la M23 laendelea kupanua maeneo ambao wanayodhibiti baada ya kuteka mji wa Bukavu na Goma na maeneo mengine kadhaa. Kwa sasa hivi wameweza kuwasili Haut Plateau ya Mwenga, Uvira na Fizi. Huko ikumbukwe ya kwamba ni eneo nzuri sana. Siku hizi tulikuwa tumeona jeshi la taifa, wazalendo na jeshi la Burundi wengi walikuwa wameweza kudhibiti maeneo huko, tukiona jeshi likitoka Burundi, wengine wakitoka Kalemi, wazalendo wengi wakidhibiti maeneo haya, milima hii ambayo ilikuwa ni wazo nzuri. M23 nayo ilikuwa na Twirwaneho wanawachungia kwa ukaribu kwa sasa, nao wameingia na kuingia kwao wamekuja na nguvu ambazo zimeanza kuwafukuza kundi hili la wazalendo na FARDC. Kwa sasa hali hivyo ndivyo ilivyo.
Nasikia audio mwenyekiti anasema Kolomboka na msalimu mwenyekiti, nawaza sie population tulisha faa yetu yote, tulisha soutenir bazalendo a 100%. Bangelikuwa batu ya kuona kama balishaona kitu ke sie tuko na shangala na tunashangalishwa, tuko na machungu sana. Donc sie tupende tusipopenda, Uvira inataka anguka, Uvira inataka anguka, na vile Uvira inataka anguka na guvernema yetu FARDC na guvernema yetu na bazalendo abo njo chanzo ya kuangusha na Uvira. Mutaniambia juu ya nini minasema vile? Abazalendo njo sie population tulikuwa nategemea, wakati nao bamekuwa muvitu ya kupenda pesa, bamekuwa na tamaa, bameingia mupolitike nabo ya kuchangana na guvernema congolais. Uvira inataka anguka, na haiko Uvira tu, nchi muzima inatanguka mu mikono ya Batusi. Hii mi naisema kama leo le 24, tuchunge tuone mule mule muuvira mulisha yala ba M23. Tukisema ba M23 ni FARDC, Njo inabapata bapatia mulango na uko bazalendo bamoya bamoya. Mukitaka muniite M23 na mukitaka mufanye mwaye yenu yote muniuwe jube bako na kufa, mi sibazidie kitu, ni bazuri, ni barembo, bako na makazi zabo, bako na pesa zabo, kifula mie sie population tupende tusipopenda, guvernema yetu njo ilishatuujisha, ishatuujisha zamani. Bamekuya sasa korompre na bazalendo batraitre, bazalendo baisha kuwa batraitre, mubasutenire musipobasutenire, mi nabambia baisha kuwa batraitre. Wakati nao banaanza sikiliza, bachunge mipango ya guvernema kubapatia kusudi baende pigana. Tuko asema sema bitu hatuwaze saa batu bazima, Situfungule akili, situfungule akili vraiment. Hata na mtoto wa kuzaliwa leo eh bwana, ni Mungu tu. Sie Bakongomani njo tunaujisha nchi yetu, na tusilalamike, tusilalamike, si peke njo tunaujisha nchi yetu. Na batu bote bebako na kufa iko ni maje, ni maje. Ule Tshisekedi muko nasemea, muko nasemea, munamusemea ule anajua kila kitu, anafanya complicité ya kusogezea bazalendo pembeni yake, abatie mu piège, na hii piège anatia mo bazalendo itamukuta kashere na familia yake. Sitasema mingi, audio imekuwa mrefu, lakini Mungu atamupiga fimbo. Asiwazi hata ametuacha, guvernema yote imeacha huku kuesti, Mungu hatatuacha. Iko kama vile Mordekai aliambiaka Esther, weye usipotusaidia Mungu ye mwenyewe atajitokeza na kutusaidia, lakini na weye kuua batakuua. Asante, asubuhi njema na mchana mwema.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo. Mambo ni magumu, mambo yamekuwa makali kwa sasa. Jeshi la taifa, Wazalendo, FARDC, jeshi la Burundi pia na FDLR, komandema yao ni tofauti. Hii ni chanzo cha kushindwa. Hawana lengo moja, hawana mstari mmoja, wanakuja ni maelfu ya wanajeshi, bado wanashindwa. Kwa nini? Komandema ni tofauti. Wamoja hawapigani wakiwa na wengine, wamoja wanaenda upande mwingine, wakati yule ambaye adui wanayopigana yeye ni mmoja, moyo ni mmoja, lengo ni moja. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo. Hatujaenda sisi, tuko hapa kwa ajili yako ili tukujuze mengi. Asante.